One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari mpo vipi tena One Day Yes, hapa ni Jera Brand tena kwenye mic katika siku ya leo kama kawaida, ila usisahau kusubscribe, kulike kwenye channel kubwa ya media kutoka One Day Yes TV Online. Katika siku ya leo nasogezea BYASONA TV. Bwana huyu ana matukio mengi ambayo kumkuta, alikuwa msanii, akaachana masuala ya usanii, akawa DJ kwa vyombo vya Santa Mera, mpaka sasa hivi bado ni DJ kwa vyombo vya Santa Mera. Wachana DJ ni creator content Facebook, TikTok, Instagram mpaka YouTube, anatumia jina la BYASONA TV Online, ila kwa majina atajitambulisha mwenyewe na hisi ambao wamfahamu kwa kifupi niliyomtambulisha hapo, lakini mengine zaidi atajitambulisha mwenyewe. BYASONA TV, karibu.
Ya, yes, bana naitwa BYASONA TV, aza kunitaga BYASONA Comedian Show.
BYASONA Comedian Show.
Ndio.
Nimewasogezea hapa kwenye vyombo vya habari kutoka One Day Yes TV Online, ila BYASONA mimi nazoea kukuita BYASONA TV kwa sababu ndo contact yako na ndo uaga kwenye utambulisho wako ambao mimi naonaga kwenye channel yako. Ila mambo mengine kwanza, nasemaje?
Mambo ya kushwari, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hali yako?
Mimi niko vizuri, japokuwa siku hizi mbili nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimelazwa, nimeruhusiwa jana, fanya wiki yote tu.
Pole sana. Ila watazamaji wa One Day Yes TV Online wangetaka kufahamu kilicho kinakusumbua ni nini?
Ya, mimi kitu huwa inasumbua tu ni niseme tu ni homa.
Homa.
Ilikuwa ni tumbo, ilikuwa inanisumbua sana.
Homa ya tumbo, tuseme madonda tumbo.
Ya, mambo kama hayo.
Lilikuwa linauma, linang'ata au?
Yaani tumbo yangu yani ilikuwa saa vile ni kichomi, ilikuwa kama saa vile nimeshikwa na kichomi.
Si ndio vile kama inachoma, alafu kama tena inauma hivi.
Ya. Hata kutembea kwangu kulikuwa kwa shida sana, yani kama imeweka hadi ulemavu.
Hadi ulemavu.
Ya.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi namshukuru God, natembea vizuri na nimeanza tena kufanya kazi yangu.
Sasa tena kufanya kazi yako.
Ya.
Karibu kwenye interesting ya masuala ya mtandao, au sio? Watazamaji wa One Day Yes TV Online, nataka kusikia neno moja kutoka kwako kwa kuwasalimu na siku nyingi sana. Na katika siku leo nimekukaribisha kwenye media yetu pendwa kutoka One Day Yes TV Online, imesimamia kutoka udhamini mkali kutoka USA. Ebani, karibu BYASONA TV.
Cha kwanza mimi niwaambie mashabiki aidha wafuatiliaji wa One Day Yes TV wazidi kufuatilia. Hii hapa ni TV ya kwetu sote, ya wanangu wote. Yaani ni TV yangu pendwa fulani ambao mimi yaani tuseme hii ni TV ya kwanza kwanza ambayo ishawahi kuniinua. Ni TV ambayo yaani interview yangu ya kwanza nilifanyaga na hii TV. Kwa kikubwa mimi niwaambie tu wazidi kuifuatilia TV ya One Day Yes. Mambo ni mazuri, matukio ni mazuri. Tunaendelea kumshukuru God, mambo yanaenda.
Tunakuja kwa masuala ya creator content Facebook. Facebook yako sana inaenda sana. Yaani Facebook yako ni tofauti na Facebook za watu wengine. Kwa mfano Saki 4K pale Facebook yake inaenda, lakini sio kama ya kwako jinsi inavyoenda. Kwa mfano DJ Prince, lakini inatokana nini clip zako zinaenda sana?
Mimi nimshukuru God kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kufanya comedian, alafu nafanya masuala ya DJ. Kwa hiyo na hata nikiwa kwenye DJ na create content na shoot na post. Kwa hiyo masuala yangu, lakini napendaga sana masuala ya uigizaji. Nakuwa na ndoto ya kufanya kitu, yaani ya kuigiza movie. Napendaga sana.
Una ndoto za kuigiza movie?
Napendaga ni kuigiza movie.
Okay. Hapo hapo kwenye movie tugusie Punye Media Comedian. Wana kitu chao kikali ambacho kinaitwa Msukule. Yaani kwa Kibembe inaitwa Ilema. Sio hivyo?
Ya, ndio, kuna hiyo movie ambayo wanaandaa wao na wamenishirikisha. Hiyo ndio itakuwa ni movie yangu ya kwanza. Japokuwa bado tuko mazoezini, hatujaingia location. Ndio itakuwa ni movie yangu ya kwanza mimi kufanya hapa kambini Nyarugusu. Kwa sasa sijafanya movie yoyote ile, bali nafanya hizi content zangu za kuchukua clip za comedian, mambo kama hayo.
Tukija upande wa pili wa movie yako, hiyo movie ambayo mnaendana Punye Comedian Media, hiyo movie hiyo wewe utakuwa kwenye sekta gani?
Yaani nianze tena kuchapa umbea.
Asa unajua One Day Yes ni watu ambao tunachukua matukio mbalimbali, lazima tunatoa taarifa, ndio kazi yetu. Ndio maana tuko hapa kwa sababu sisi ndio tunafanya nini ambao watu wa vipande vya chini vinapanda juu na watu wa vipande vya juu kuwa juu. Kwa sababu gani? Tunawatangazisha, yani tunatangazia umma. Nesi, sijui unatuelewa?
Mimi niseme
Yeah.
Kule kwenye movie nina nafasi mbili za kucheza, ila siwezi nikazitaja kwa sababu unaweza nikaitaja hapa afu tena kwenye movie ile nafasi ambayo mimi nimeitaja madirector wasije wakaniweka kwenye ile sehemu.
Ikabadilisha.
Kwa hiyo kikubwa bado tunafanya mazoezi, bado tunafanya mazoezi.
Bado wanafanya mazoezi.
Tulikuwa tumewaidia watu kwamba mwezi wa pili tunaachia movie yetu, lakini tukafeliji kwa kuwa bado zoezi yetu ilikuwa ni ndogo, pia waigizaji wetu walikuwa bado yaani hawajakuwa na uhuru, yaani sisi waigizaji wote ambao tumewachukua ni watu ambao hawajawahi kuigiza, yaani niseme ni wale watu ambao wanapenda masuala ya kuigiza lakini hawajawahi kuigiza kama mimi hapa, sijawahi kufanya movie yoyote ile. Kwa hiyo bado madirector wana changamoto kama na hizo, wanaandaa kitu kikali.
Lakini upande wa pili wewe ni mtu ambaye ni comedian ambao ushazoea kamera. Inatokana na nini wakati unasema eti kwamba hujawahi kuigiza? Unajua kwenye creator content, ukiwa creator content ujue ni mwigizaji. Kwa sababu huwezi uka create kitu, hauwezi ukafanya kitu ambacho hujakitengeneza. Hata ukiigia lazima ushaigiza. Kwa sababu gani? Kitu ambacho kinaenda mtandaoni, kitu ambacho kinatangazia ni kitu ambacho kiko mbele ya umma. Ila BYASONA, tukiachana na masuala tunakuja upande wa pili. Una clip yako ambayo imepostiwa YouTube, kwenye YouTube ya kwako wewe na Facebook, umetangazia vijana wenzako kwamba sijui wachane na pombe.
Ya ndio mimi nimewatangazia na nafikiri clip ya jana tu ambayo nimeposti ya nawatangazia vijana, maana pombe mimi imeshanifanyia tukio mbaya sana, kama nilivyotangaza nilivyovunjaga sola.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilianza kutumia pombe ni hapa 2025. Kwa hiyo nilifanya kitu ya mwaka mzima tu nilikuwa naonja onja, nilikuwa kabla, yani mimi siwezi nikajiita mlevi, nilikuwa bado ningali naiga ulevi, lakini nikaja kuangalia ni ulevi si mzuri, na ndio maana nikawachaga, nikaona, na ndio maana nazidi kuhamasisha vijana wengine waachane, wapende kazi, waachane yani vilevi, yani sio business yoyote ile ya
Hivi tukiachana na pombe, kulikuwa na kinywaji gani ambacho ulikuwa unatumia ambacho kilikuwa ni kinywaji cha ulevi?
kuachana na pombe.
Yes.
Hiyo cha ulevi.
Kingine.
Sikuwa na kinywaji kingine. Hata kwenye pombe kuna pombe ambazo mimi nilikuwa sinywagi.
Ila ulikuwa uvuti hapa inaitwa smoking.
Sigara.
Yeah, moshi.
Hiyo sijawahi kupima.
Huje kupima.
Yaani hiyo
Okay. Unajua
sijawahi kuvutiwa nayo hiyo.
kuna vijana wengi ambao kwa sasa hivi hapa kwetu kambini Nyarugusu wanaharibika kuhusiana na masuala ya ulevi. Na mimi ningetaka kushauria vijana wenzangu ambao wapo wana umri kama wangu na ambao wana umri wa zaidi yangu, wazee, pombe sio nzuri. Pombe ina athiri maini, ina athiri mwili, yani unakuwa ni mtu ambaye hali yako inakuwa ndivyo sivyo. Pombe ni kitu ambacho kinaharibu nani mazingira ya mwili, kwenye maini, hata ya mapafu, moshi
Unaweza kujikuta hata unakosa afya, unashindwa kutengeneza maisha yako ya mbele, mambo kama hayo.
ya baadaye.
Kwa pombe.
Hasa pombe za kienyeji zinafanya mwili wa mtu anakuwa unatetemeka tetemeka. Unaona?
Pombe za kienyeji.
Za kienyeji wewe mwenyewe nasi mwenyewe wewe ushawahi kuzinywa?
Kwa sababu mimi kwenye kipindi nilipoingia kwenye pombe za kienyeji, kwanza niseme pombe za kienyeji yaani ni kama hii, yaani tuseme kuna pombe fulani ambayo ilikuwa inaitwa Kanyanga iza kapita, ndio naanza kutumia kwa sababu ya matatizo yangu, nilikuwa na uvimbe wa tumbo,
Ah, ilikuwa na tibu.
yaani nilikuwa na tumbo kubwa, alafu kipindi nilikuwa kunywa zile pombe hizo za kiasili zinitibu mpaka nikabaki na tumbo la wastani.
Tumbo ikashuka, tumbo likashuka. Hivyo sorry kidogo.
Kwa hiyo tuseme saa zingine ni dawa.
Hivi una uhakika hiyo pombe ya kanyanga ulivyokuwa unatumia kwa ajili ya tumbo, una uhakika ilishusha tumbo au haikuacha na athari vingine vitu mle ndani?
Haikuwa asili, ilinitoa
Hivyo ugonjwa wako ulitokana na nini ambao ulifanya mpaka uka nani ukawekwa uko hospitalini kitu cha wiki?
ugonjwa wangu. Siwezi nikajua kwa sababu madaktari wenyewe hawajaniambia, bali ni ugonjwa ambao unafahamika na kila mtu, siwezi nikautangaza hapa.
Hawajakwambia?
Ni ugonjwa ambao unafahamika na kila mtu na unatokea yaani na kila mtu anao kwenye tumbo lake, lakini tukipata na uhakika kwa sababu ni viungo vya mwili.
Kila mtu anao. Una uhakika? Ila mimi nikitaka kuomba kitu kimoja BYASONA, kwa sababu sisi binadamu kila mtu ana matatizo yake, unaona. Pengine unasema pale mimi niko vizuri, kesho kesho kutwa tena ukarudi pale. Hivyo una uhakika umeacha ulevi kweli au umepunguza?
Kwa sasa niseme, nitasema tu nimepunguza kwa sababu ndo wabembe wanasema, lakini mimi
Kwa hapo ukiona chupa nini unapamia, si umepunguza?
siwezi nikufanyia kwa sababu sijaeneza mwaka.
Kuna ile kuacha na kupunguza. Umepunguza kwa sababu gani? Mtu ambaye anasema mimi nimepunguza kunywa pombe leo, Hapana, kesho hapana, kesho kutwa hapo nitagusa. Au ukiona tu mtu ana chupa yake hapo, lazima
Na mimi siwezi nikafanya hivyo, mimi nitangazaga kabisa na mpaka sasa hivi na miezi Miezi mitatu.
mitatu. Una hakika unywi pombe za chemba za siri siri?
Siwezi nikakunywa. Yani tena pombe mimi tena yani sivutiwi na kitu ambacho kinaitwa ulevi, yani kitu yote ya kulevya mimi situmii na sivutiwi na sina kitu ya kunivuta kule tena. Maana yani kule nimeshatoka.
Kwa masuala ya pombe, basi.
Yani kule nimeshatoka. Watu wanasema eti hiyo chao hicho kijibembe. Lakini mimi ndio nasema mimi nimeshamaliza, mimi nimeshaachana navyo.
Amejipumzisha. Umemaliza.
Maana mimi nimeona hakuna maendeleo yote kwenye pombe. Ndio maana hapa na bado nimesema tu nimepunguza kwa sababu siwezi nikajua ya mbele, labda shetani anaweza kuniingilia, lakini mimi nimesema mimi nimeviacha, nimeamua kutoka moyoni kwa sababu kama niliwezaga kuacha maziwa ya mamangu na ndio jinsi nimejitahidi na nikajitahidi mpaka sasa hivi nimeachana na masuala ya ulevi.
BYASONA, neno moja kwa watu ambao hawana uelewa na kuambiwa kitu na wakaacha hapo kwapo kwa hapo.
Mimi kwa kuwashauri vijana wenzangu ni kuambia tu hivi kama nilivyoongea hapo awali, kama wewe uliwahi uliachaga maziwa ya mama yako ambayo ulinyonya kwa miaka 3, kwa miaka 2, pombe unaweza ukaiacha tu, ni rahisi sana kuacha, kwa sababu ni kitu cha kuamua tu moyoni mwako, mimi naacha. Kama jinsi unaweza ukaamua kuachana na demu wako, mimi naachana na huyu mwanamke, na ndio kama pombe na unaachana navyo tu kama mimi.
Kwa hiyo ndio umeambia watu BYASONA na ulevi umeachana nayo.
Nimeachana nayo kwa sababu hakuna future, yani kwenye ulevi hakuna faida ndugu yangu. Kwenye ulevi hata kama unaona unatumiaga ndugu yangu.
Acha tuame upande wa pili kwa masuala ya kazi yako Facebook. Hivi ni clip gani ambao ukiposti au ni changamoto gani ambazo unazopitia ukiwa unaposti unasema hichi kitu kitaenda na kikuenda, uwaga unajisikiaje?
Masuala ya mtandao hayatabiriki.
Ndio maana nasema hivi, uwaga unajisikiaje?
Mimi najisikia tu kawaida kwa sababu nimeposti na wale ambao wametizama wameniingizia viewers.
Kuna clip wako ambao uliposti inaitwa mambo huyu hapa kengenge, clip yako ile ikwenda, ila kuna clip yako fulani ambayo umeposti siku hizi, mama fulani hivi ambaye anasema sijui kwamba yeye ataenda Kongo na fomu yake, yaani anaenda kwake Kongo na fomu ya kwake, yaani aachi fomu, fomu ndio maisha yake. Na clip ile imeenda na siku ina kama nahisi leo ikiingia usiku ile inaendeleza siku mbili ina K10.
Nakwambia eti masuala ya mtandao hayatabiriki, unaweza kufanya kitu chako kikali na kisiende, na kitu ambacho hujafanya kikali kinaenda. Kwa hiyo sisi wa comedian tunaelewana kwa hicho. Kuna content ambao watu wanaweza kuitazama sana, kuizungumzia sana, na kuna zingine haziwezi zikaenda. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu ujue wewe kuna wasanii wakubwa ambao wanaitwa kina Diamond, kunakuta kuna nyimbo kuna M1, kuna nyimbo na M2, kuna zingine kufika M haifiki. Kwa hiyo ni masuala ya mtandao tu, achana hayo mambo, achana, yani masuala ya mtandao hayatabiriki ndugu yangu.
Okay, basi neno moja katika mashabiki ya One Day Yes.
Ya, mimi niseme nawapenda sana na wazidi kufuatilia One Day Yes, na kama nitakuwa ni mara yao ya kwanza kuona interview hii kwenye hii channel ya One Day Yes, wajitahidi na subscribe na kulike na kushare kwa marafiki zao wa karibu, ili tupate mwafaka na maendeleo kwenye TV.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Ulikuwa mimi mwanzo mpaka mwisho, naitwa Jero Brand aka Mr. Baba Kijacho. Eh bwana, nikitaka tu kuambia kitu kimoja ndugu zanguni wapenzi watazamaji wa TV ya One Day Yes. Tunaomba sana support yenu na mzidi kutusapoti. Tumeshukuru sana, tulianza mwaka jana mwezi wa pili tarehe 12 ndo tulianza kazi. Yes, na kipindi cha kwanza kilikuwa kipindi cha mafunzo yangu. Ningeomba sana ndugu zangu ambao tulianza nao mwanzo mpaka sasa hivi wazidi kutusapoti, na wageni wote wale ambao wanatutembelea kwenye mitandao ya One Day Yes, ningeomba sana support yenu na ndugu zangu na jamaa na rafiki, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment. Utakuwa umetisha zaidi. Leo nyuma kamera anaitwa Director Sake aka 4K TZ. Eh bwana, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.